Utukufu na heshima zote ni zako.
Una mme?
Hapana.
Una mme?
Hapana.
Hujawahi kuolewa?
Nilishawahi kuishi na mwanaume.
Sasa hivi kila mwanaume ukitaka kukaa naye inashindikana.
Ndiyo.
Umeenda kanisani wewe bado.
Ndiyo.
Na unasikia upweke.
Ndiyo.
Na hutaki kutenda dhambi. Leo umelala eh? Hutaki kutenda dhambi kwa sababu una asili ya Mungu. Na mwenyewe mpigie Yesu makofi. Mimi naona wewe unaamka usiku unakaa kitandani kwako unaomba sana.
Ndiyo.
Mungu niguse. Mimi ni nani? Nataka nijue huduma yangu, nataka nikutumikie. Na kadri unavyozidi kuomba ndivyo majaribu yanavyozidi.
Ndiyo.
Kadri unavyozidi kuomba ndivyo wanakuita mchawi. Mpaka kwenye nyumba unayoishi unataka ukimbie uondoke. Lakini naona hii nyumba umekaa muda mrefu.
Ndiyo.
Antoni ni nani? Antoni. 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 Uliwahi kwenda kwenye kanisa ya Antoni Lusekelo?
Hapana.
Antoni. Antoni. Nani alikwambia kupeleke kule kwenye ile kanisa ukakataa?
Dadangu.
Piga makofi kwa Yesu. Naambia hajawahi kukosea. Hata kaa akosee. Dadako alikwambia twende kwa Antoni Lusekelo.
Ndiyo.
Ukasikia ugumu wa kwenda.
Ndiyo.
Lakini ukimwangalia kwenye TV unajisikiaje?
Najisikia amani.
Wewe ni wa Mungu, wewe unatakiwa, huyo ndio baba yako wa kiroho. Amen. Amen. Kwani ni wewe uliniambia, uliambiwa na dada yako uende pale?
Hapana.
Huyo ni baba yako wa kiroho.
Amina.
Na ungekuwa kanisani pale sasa wewe ungekuwa unatumika kama huyo aliye nyuma yako.
Amina.
Lakini Mungu ameshaongea na wewe sana, wewe dada wewe. Kwenye mikutano yote unayoendaga huwa unaonekana na watumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Oh, nitakutumikiaje mimi sina hela? Oh, nipe kitu cha kufanya ndio nikutumikie. Oh, nipe mume ndio nikutumikie. Nabii Olivia ana mume ana nini lakini anamtumikia Yesu. Mungu ameshaongea na wewe siku nyingi umtumikie. Uongo?
Kweli.
Wewe kutokumtumikia Mungu, wewe una kesi na Roho Mtakatifu. Ndio maana nimekwambia unaamka usiku unalia. Alafu kinakwambia ombea wengine. Alafu anakwambia watu kwanza watu wanakutafuta wewe waombee, unakataa.
Kweli.
Jamani, nimekwambia nabii anakuja kukuonyesha unatakiwa kufanya nini. Anakuonyesha kwa nini umekwama. Na kama umekosea anakuambia makosa yako. Ni Mungu anataka ufanye ufate, ni Mungu anajifunua kwako kwa kutumia huduma ya kinabii. Na akuambia ni maombi uliyoomba Mungu akuonyeshe, na mimi ndo nakuonyesha. Kashaongea na wewe sana kwa ndoto, kwa sauti, kwa kutumia watumishi wa Mungu. Tumikia Mungu.
Amina.
Bila kumtumikia utafanikiwa no. Hebu omba, mpe maiki, hebu anzisha maombi.
Omba tumuone leo. Maana anakwepa. Omba, omba. Geuka kule uombee wale watu. Leo ndio kitaeleweka kwamba wewe unataka kufanya nini. Omba.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni. Nasema asante Mungu kwa wakati huu. Ninakutukuza Mungu wangu. Nasema asante kweli.
Sijasema ulie, nimesema omba.
Asante Baba mbinguni. Asante Mungu wangu. Asante Mungu wangu. Ninatukuza jina lako Jehova. Asante Mungu. Jina lako.
Si mnaona eh? Yaani wana maombi ya kutisha. Pigia Yesu makofi. Yaani huyu akianza kuomba anajikuta imefika saa 11 asubuhi. Uongo?
Ndio.
Mpaka wapangaji wenzako wanakuja hata wakigonga huwezi kujirudisha kawaida. Uongo?
Ndio.
Katumikie Mungu.
Amina.
Ndipo utafanikiwa. Sio mapepo, sio majini, sio makata, sio nini.
Amina. Amina.
Mungu ameshakuandaa wewe, ameshakupika sana. Unasali wapi?
Nasali KKT.
Unapoteza muda. Huduma yako ni ya mwana maombi na uponyaji.
Amina.
Hilo ndio kusudi la Mungu la kukuleta katika dunia hii. Ndio maana hakupi mume wa nini?
Amina.
Mungu anakupa mtu wa kuja kukusaidia kusudi lake. Ukikubali na ukianza kwanza, kuanzia leo ukatafute watu kwenye simu yako waombee.
Amina.
Wewe unakuwa na mgonjwa Muhimbili na wewe tu unaenda kumuona mgonjwa. Piga pawa ukifika pale na ukifikaga Muhimbili nakwambia muombee, unasema watanionaje? Sema na mimi kama hutaki unaenda.
Ni kweli.
Eh?
Kweli.
Au nikwambie mgonjwa wa mwisho ulienda kumuona akakwambia muombee huyu azae salama, ukajificha ficha.
Ndio.
Eh? Sema hapa.
Mdogo wangu Rose.
Alikuwa mjamzito, si ndio? Ukaenda na chai yako ya rangi.
Ndio.
Ulipofika na chai yako ya rangi, tena wakakuruhusu wewe tu uingie.
Ndio.
Ulipoingia utazaa tu mdogo wangu, pole. Roho Mtakatifu anakuambia weka mkono kwenye tumbo huyo azae haraka haraka. Watanionaje manesi? Watanionaje? Ukasababisha akapata shida kwenye kuzaa. Uongo?
Ndio.
Alizaaje?
Alizaa pale.
Sasa asante, mwenyewe amejijua, ameanza kutubu. Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe. Kwa Mungu atakuagiza ndipo utafanikiwa. Wewe unafungia upako. Unafungia upako wewe. Omba, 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 tubu. Tubu kabisa. Tubu kwa jina la Yesu. Unafungia upako. Watu wote ambao mna upako alafu mmeshajua kitu mnatakiwa kukifanya, alafu hamkifanyi, nakwambia kiboko kiko mbele yenu. Nabii kazi yake ni kukuonyesha unachotakiwa kufanya, na nabii hana kubembeleza. Wewe uliwahi kwenda Zanzibar?
Hapana.
Wewe hujawahi kwenda Zanzibar?
Ndio.
Ndio nini?
Ndio nini?
Sijawahi kufika nikiwa nafahamu, labda sijajua kama naenda, lakini kwa ufahamu wangu wa akili sijawahi kwenda.
Lakini mwanaume si wa Zanzibar?
Ndio.
Si mwenzana yeye?
Ndio.
Kama unakaa kwenu unasikia kitu kinakwambia kimbia.
Ndio.
Unakimbia?
Ndio, muda mwingine huwa narudi nyumbani.
Muda mwingine unakimbia.
Eh.
Tuelewani lugha na huyu. Pepo wa kukimbia kimbia, mapepo bahari, majini kutoka Pemba, mnaotaka huyo akimbie nyumbani, aache mtoto wake, ashinde kusoma shule, mwachie, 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 toka, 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 pepo kobe, toka, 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 kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, huna mamlaka, achia maisha yako. Wewe unatakiwa usome shule.
Sawa, asante. Asante. Asante.
Umemwandikisha? Upite hapo wakati wa maombezi ili Mungu akutendee muujiza wa kurudi shule. Wewe hauna sukari.
Amen.
Hauna?
Sina sukari.
Hauna. Unajisikiaje?
Mimi wakati mwingine najisikia kichwa kinauma sana na najisikia na moyo na wakati najisikia vibaya sana.
Unaishiwa nguvu. Unaishiwa nguvu.
Wakati mwingine najisikia yani kama asubuhi nikiamka kichwa kinauma, nguvu zinaisha.
Umeenda hospitali?
Kwa kweli sijaenda.
Hauna sukari.
Amen.
Una kesi ya nini?
Kesi. Kesi sina kesi, labda kesi ya kuwadaidai watu.
Sema Dennis kesi. Una kesi ya nini?
Labda kesi ya kuwadai watu.
Nani na nani waliogombania mpaka kule unakozaliwa?
Kule nilikozaliwa mimi. Sijajua, labda watakuwa ni ndugu hao wapo nyumbani.
Wazazi wako wako wapi? Uende na amani.
Wapo nyumbani kwetu huko nilikozaliwa.
Mara. Mara.
Mara.
Baba yupo?
Yupo hai.
Ni watu gani wanagombania mpaka pale? Shamba.
Itakuwa ni zile familia zetu.
Kwa maisha yako yaliyobaki mwangalie sana Mungu.
Amen.
Yaani okoka.
Amen.
Nimesema ufanyeje?
Nimwangalie Mungu.
Ukiokoka tu haya machangamoto yote yaliyo kwenye maisha yako yanakimbia.
Amen.
Ndio maana wewe unampenda sana Mungu.
Amen.
Kama uko hapa unampenda sana Mungu, maana wewe una siri ya Mungu. Na hutakiwi kufa kabla ya wakati.
Amen. Amen.
Wewe kule una eneo kule kwenu, una shamba kule.
Lipo ambalo nilipewa na familia, lakini lipo la kwangu mwenyewe ambalo nilinunua mimi mwenyewe.
Lile la kupewa na familia, nani analiangalia?
Alipo tu kifamilia tu, wanaliangalia wenyewe.
Waachie.
Amen.
Ukiwaachia Mungu ataenda kukupa ekari 100 Chanika. Kwa nini wewe hutarudi kule tena?
Amen.
Na mimi maisha yangu ni huku huku.
Amen.
Nimesema utapata ekari 100 mwaka unaoanza mpaka kuanzia mwezi wa 7.
Niwaachie. Amen.
Lakini ukiwaachia na ukigeuka, ukageuza maisha yako, ukamwangalia Yesu sana.
Asiwezi kugeuka.
Huwezi kugeuka ukamwangalia Yesu.
Kugeuka yani niwaachie alafu niwageuke.
Mimi nasema geuka, Unaye mke hana imani kama wewe.
Ninaye. Amen.
Eh?
Amina.
Simweleshe.
Ah.
Hana imani kubwa kama wewe. Wewe Mungu anataka kuinua uweze kumsaidia na watoto.
Asante.
Unaona wewe ulikuwa ni mbishi sana wa mambo ya wokovu. Haujali, hauamini. Lakini sasa kitu kinakwambia penda mambo ya Mungu, si ndio?
Eh,
Hata kinakwambia kwenye ndoto.
eh.
Eh?
Ni kweli.
Ah, mbona ongea?
Ni kweli, ni kweli.
Tusimame. Nataka nimuonyeshe kitu anachotakiwa kufanya. Leo uombe upokee kibali, amen.
Amen.
Kule usirudi, ile mali uachie, amen.
Amen.
Kiwachie Mungu atakujaza, atakupa ekari 100.
Amen.
Kimiujiza.
Amen.
Uende na amani.
Asante. Amen.
Mtu wa mali. Amen, amen, amen. Amen, amen.
Salela Nzambe.
Usiangalie mazingira.
Kotala environnement na yo te.
Wewe si mwanamuziki.
Yo oza musicien te.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Oza mosali na Nzambe.
Yes.
Ndio maana hukufa katika vita.
C'est pourquoi okufa te na bitumba.
Ndio maana hukufa katika vita.
C'est pourquoi na bitumba okufaki te.
Ndio maana huwezi kukaa na wanawake.
C'est pourquoi okofanda na mwasi te.
Yes.
Ndio maana huwezi kukaa na wanawake.
C'est pourquoi okofanda na mwasi te.
Ndio maana ndugu zako wengine wamekufa, baba yako amekufa kwenye vita.
C'est pourquoi bandeko na yo misusu ya epai na papa na yo bakufaki na yo oza kaka.
Wewe uko mpaka leo. Kuja huku Tanzania ilikuwa ni muujiza.
Koya na yo na Tanzania ezalaki miracle.
Yes.
Anakutaka Yesu mtumikie.
Eloko Nzambe alingi mpo na yo, il faut osalela ye.
Exactly.
Eh?
Exactly.
Eh? Una kitu kingine utafanya na ukijaribu kukifanya anakiharibu.
Oza na eloko mosusu te oyo okosala. Soki osali, Nzambe akoboma yango.
It's true.
Na ninaona umejaribu jaribu vitu vingi, amejaribu.
Ozomeka biloko ebele, mais Nzambe azoboma.
Shetani amekuwa akituma watu kwenye maisha yako kuja kukushauri mambo ya biashara, mambo ya kuondoka kwenye hii nchi kwenda sehemu nyingine, lakini huna amani ya kuondoka.
Satan azotinda bato ebele baya koconvaincre yo mpona business, mais motema na yo ezondima te.
Exactly.
Na marafiki zako wengi ni watu wanaopiga mziki wa kidunia na wanakupenda sana na wanakufuata sana, lakini wanaokushauri hayaingii ndani yako. Unakubali, baadaye kutoka nje unaona sio kitu kinakwambia hayo mambo sio, achana nayo.
Baninga na ye ebele baza bamusicien ya mokili, mais ntango bazosolola na yo, bazoconvaincre yo osala makambo ya bango, ozondima te, ozoyoka eloko na motema eboyi.
It's true.
Unafundisha fundisha mziki lakini wewe ni mhubiri.
Ozosala enseignement, ozotangisa bato miziki, mais yo oza prédicateur.
It's true.
Na unapenda penda mziki lakini wewe ni mhubiri.
Ozolinga miziki mingi, mais yo oza prédicateur.
Exactly.
Ndio maana ukikaa unapenda usome neno na kujitafakari, unapenda sehemu uliyotulia.
C'est pourquoi soki ofandi, olingaka ofanda place moko ya kimia mingi, olingaka makelele mingi te.
Exactly.
Exactly. Hii trip ya South Africa acha kukataa.
Tika koboya voyage wana ya Afrique du Sud.
Yeah, before I could come to Dar es Salaam,
Kabla sijaja Dar es Salaam, pardon, nilikuwa nimeenda kwenye embassy ya Congo.
I went to Congo Embassy. I went to Congo Embassy, and they advised that I should go to South Africa.
South Africa.
Yeah, but I didn't go.
It is God's will for you to be there.
Amen.
Go there.
Amen.
Eh?
Thank you.
Don't have double-minded. You are a man of faith. Trust in God. It is the Holy Spirit who talk to you.
Exactly.
Go there. And also, you were thinking to see Prophet Bushiri.
Yeah. It's true. It's true because sometimes I see him in my visions and I wanted to see him like
You are not a prophet.
hello?
You are not a prophet.
Yes.
You are a pastor. Amen? A pastor, not a prophet. It's Olivia Edward who will talk to you everything which we are going to ask Prophet Bushiri. And you will meet Prophet Bushiri here, not South Africa. Amen. Uende na amani.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Inuka, simama kwa miguu yako, mwambie.
Bomoa.
Yaani ile kuona wewe kila kitu unajihangaikia mwenyewe.
Ndiyo.
Chakula, mavazi, hela yake ni ngumu.
Anazificha.
Maanake Roho Mtakatifu anaambia huyu ameachwa, yani yuko peke yake. Yaani ana msaada wa ndugu, wa rafiki, zaidi ya mikopo ya vikoba.
Ndiyo.
Na kuna mtu anakudai na anakusumbua sumbua. Nani anakudai?
Nilikuwa nadaiwa na watu wa nani BFA, nimemalizana nao. Nimebaki na labda deni ndo nalo, ni kazi ninayofanya, biashara zote zimekufa. Hata ninavyofikiria nani kodi ikiisha, sijui pesa nitazipata wapi za kulipia tena.
Kuna mtu una deni yake wewe. Kuna mtu una deni yake wewe, una hela yake.
Simkumbuki.
Ukikaa pale kwenye kitu utamkumbuka.
Simkumbuki kwa kweli sana.
Kitu alichokipanga huyo mtu kwako ndio hichi nataka nikwambie, lakini kwa sababu mkumbuki kakae na utamkumbuka na utakuja. Kufunguliwa kwako huko kwa kitu alichokifanya huyu mtu.
Naomba Roho Mtakatifu anikumbushe.
Kakae pale. Huyu ndio amefanya hamna tena biashara itaenda. Na ni hela kidogo sana. Sio hela nyingi. Na watu wamekuwa wakikwambia achana na huyu mtu ni ana mambo ya kushikashika dawa usikii. Achana naye, lakini mbona hajawahi kunikosea. Mtu uliyebarikiwa sana na Bwana Yesu.
Amen.
Wewe ukikutana na wale wenzetu wanakuambia, wewe una nyota kali, wale umweleweshe.
Sielewa. Ndiyo, huwa naambiwa pia naelewa.
Hata wakufanye nini, wakitegemea unakufa, wanaona bado unadunda.
Amen.
Huyu mtu ni mtu wa Mungu. Wewe ulipendwa na Mungu tangu kwa katoto kadogo.
Amen. Haleluya.
Ukiwa mdogo kwanza Mungu yuko juu kule. Kaja na nani huyu? Huyu ni mume wa nani? Kaja na nani?
Niko peke yangu.
Umejuaje hapa?
Naelekezwa na Patrick.
Ni ndugu yako? Ni kaka yako? Kwa hiyo wewe ndio utamsaidia kujibu nabii.
Hapa naelewa mimi, naweza kujibu mwenyewe. Naelewa Kiswahili. Naelewa vizuri. Sasa na mshangao tu. Nataka nielewe zaidi ili nijibu sahihi.
Mshangao wa Roho Mtakatifu. Na wewe pokea mshangao. Haleluya. Unapenda usome neno, usome neno la Mungu.
Napenda sana neno la Mungu, lakini simo ndani kabisa, kwa undani zaidi.
Kijana mdogo, upendi mambo ya dawa, na kule ulitoka ni uchawi juu ya uchawi.
Kweli.
Uchawi juu ya uchawi.
Ndio.
Kivu.
Ndio.
Kivu kwa nani?
Kivu. Kivu nimepitia, nimesomea.
Kivu, Lubumbashi,
Nimepitia.
Goma, Kinshasa.
Nimepitia. Nimesomea.
Wote ulikuwa ukisoma, si wanafunzi, si watu wa nyumbani, si wa kawaida, wanashika shika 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 dawa. Kulikuwa na vitu viwili. Kuna wanaosali sana na kuna wanaoshika uchawi sana.
Sijakuelewa. Ya. Wengi walishika walikufa, nikabaki peke yangu, wote wenzangu wote washafariki wote.
Ndio, si mimi nataka nikwambie kwa nini wewe unaishi mwenyewe, yani una ndugu wa karibu, wote wamekufa kwa sababu walishika dawa na Mungu anakuacha wewe uishi, maana wewe ni wa Mungu.
Amen.
Sasa unasema unapenda penda sana kusoma neno, maana wewe unayo huduma ya kuhubiri.
Amen.
Lakini uinjilisti.
Amen.
Hebu wasalimia wale watu.
Bwana asifiwe.
Sema tena.
Bwana asifiwe.
Sema tena.
Bwana apewe sifa.
Sema tena.
Bwana apewe sifa.
Sema kabisa.
Bwana asifiwe.
Sema tena.
Bwana apewe sifa.
Haleluya. Nimsikie. Tena huyu ni mhubiri mwenye mbwembwe.
Amen.
Nikwambie kwa maisha yako yaliyobaki Mungu atakutengenezea njia ya wewe kusimama na kuhubiri.
Amen.
Alafu wewe una comedian. Comedy.
Comedy hapana. Ila napenda kufurahisha watu, kuchekesha watu.
Sisi ndio comedian. Yes. Na anazumu moyo wako na ile huduma na karama na mpango wa Mungu kwenye maisha yako, ataona tu. Hata ukikata kona, mimi namwambia comedian, ana ile hali ya comedian, anasema ni mtu wa kuchekesha. Unaona hapa anahubiri, anaanza haleluya. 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 Si unapenda, ni huduma pia iko ndani yako.
Amen.
Ni kipawa kama cha Masanja mkandamizaji.
Kwa ina faida kweli? Labda niulize, labda haina faida.
Yaani umekaa kwenye umaskini siku zote kwa sababu ulikuwa hujui kipawa ulicho nacho.
Amen.
Hiyo ni karama.
Amen.
Kama mwingine alivyo mwalimu, kama mimi ninavyotoa unabii, kama hawa wanavyoimba, ni karama. Ulaya wewe ni bilionea. Hii kitu ya kuchekesha wazungu wanapenda, maana wana stress ya baridi.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu amekuleta kuzaa, mpango wa Mungu kwenye maisha yako utatimia tu.
Amen. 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 Amen.
Yaani utashangaa ukikaa mahali kuna hii kitu inatibuka. Kwa sababu nini? Baba leo atakuwekea mkono, ataweka upako ndani yako, utasoma neno na utahubiri huku ukifanya comedian, utakuwa ni mhubiri wa tofauti.
Amen.
Na usirudi Kongo sasa hivi.
Amen. Siwezi kurudi sababu hakuna kitu, sababu kila wamekufa. Wote wamekufa, baba kafa, mama kafa, ndugu wamekufa wote.
Umebaki na Yesu.
Na mdogo wangu tu amebaki kubakisha raia kwa kwingine. Kwa hiyo hakuna kitu. Nyumba zimechukuliwa na ndugu wa baba, kila kitu.
Wewe umebaki na nani?
Mimi nabaki na Tanzania na mke wangu hapa Tanzania.
Na Yesu bwana, mke wako wawili.
Amen.
Mke mwenyewe mbili haikai, moja haikai, anakuchanganyaga.
Hapana. Nimemuelewa lakini nashangaa kidogo.
Hapendi. Mweleze. Unashangaa nimejuaje? Unateseka sana kwenye eneo hilo. Umefunga na ndoa ya kanisa.
Hapana.
Bariki ndoa.
Ni Muislamu.
Oh. Simeona mimi namwambia mke wake sio. Amen. Amen. Una mpango gani sasa? Maana wewe unaenda kuwa mhubiri wa kimataifa, huku una ndoa inakuwaje?
Nimezeeka sasa, nimekuwa mtu mzima sasa, kuoa tena naona sijui.
Umezeeka?
Na miaka 50 sasa ndaoa tena saa ngapi? Niingia Uislamu.
Sijakwambia ukaoe, hujamuelewesha.
Nimeelewa.
Mimi nakuonyesha mpango wa Mungu kwenye maisha yako wewe mtu. Ni hivi. Hii huduma ndani yako inaenda kulipuka. Mungu anakutaka uishi sasa maisha yanayofanana na yeye, yanayompendeza yeye.
Amen.
Yaani kwa kifupi, si wewe umeniambia mke wako na wewe ni vitu viwili mbalimbali. Unaona mimi naanza kukwambia.
Yeah.
Unaona? Mambo ya uzee, mambo ya utoto, mambo ya umaskini, mambo ya utajiri Mungu hayajui. Yeremia alikuwa anasema hawezi kuongea, sijui yeye ni mtoto. Mungu ajui wewe sio mzee, mimi nako na mtoto mvulana mdogo na utamtumikia Bwana. Kwa hiyo hiyo ndoa, nenda utubu. Mungu nimejiwekea mipaka. Huyu mke kama Mungu anakupa neema atafika hapa yeye mwenyewe.
Amen.
Oh, ni Muislamu haikuhusu. Kwani wewe nani alikuokoa? Si Mungu. Ataokoka, atampata Yesu wa kweli, hutaamini macho yako na mapepo yanayomfunga yatakimbia, utamtumikia Bwana, ni kwa ajili yako wewe.
Nitashukuru sana. Akija nitashukuru kweli.
Sio mimi namwambia mke anamtesa, anajifanya kukataa. Sasa anasema atashukuru akija. Wewe. Uende na amani, piga magoti. Baba yako atakuja kukubariki leo sana wewe. Huyu mtu alipendwa na Mungu sana. Usiseme mimi ni mtoto, usirudie tena. Usiseme wewe ni mzee. Mungu anataka wazee.
Amen.
Maana vijana wana mizengwe. Tuna mizengwe mizengwe, lakini sio nabii Olivia. Mungu anakutaka kama ulivyo. Jimmy naye amuelewesha. Nani huyo nani sema?
Amen.
Nimekumbuka.
Nimekumbuka eh?
Kuna kipindi mume wangu alinipaga hela kama 20,000 nihifadhi. Mimi nilikuwa na shida ya kodi, akaanza kuleta ratiba za kusema kwamba aende anunue nguo za watoto za shule na huko nina tatizo la kodi. Nikapatwa na hasira, nikafuatilia zile hela nikaongeza kwenye kodi, sikumlipa. Kuna kipindi alikuja akamwambia, bwana usinichanganye. Kwani mimi ninavyoishi unanilipa vipi? Nimechukua na mimi zinisaidie. Kuna watoto wengine nilikuwa nakaa nao hapo kwenye kazi, matokeo yake wakaanza hali kama ya kuniibia. Nilivyogundua nikapiga simu kwa ndugu yake, nikaongea naye kumfahamisha hali halisi. Yule mtoto alivyoshtukia namna hiyo akakimbia. Nikamwambia sasa kilicho, kwa sababu umeharibu biashara ambayo ndio mshahara ambao tunapata.
Wewe sikiliza, usinidanganye. Kuna siku ulienda mahali ukasahau kuacha hela ya kununua kitu nyumbani kwako, ukamwambia madada mmoja jirani yako achukue 2000 apelekee watoto wako, utakuja kumpa baadaye. Hujampa mpaka leo. Unakumbuka?
Ila matumizi.
Wende na amani.